Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji. Asubuhi ya leo, siku ya Jumapili, siku ambayo ninasema kwamba tunafaa na kumshukuru na kumuinua Mwenyezi Mungu hata na zaidi. Yaani imagine uliweza na kuona siku ama Jumapili ya kwanza ya mwaka wa 2024. Na siku ya leo umeweza, yani Mwenyezi Mungu ameweza na kukuwezesha kuona siku ya Jumapili ya mwisho ya mwaka wa 2024. Imegharimu tu mkono wake, nguvu zake tu, sio kwa nguvu zako, sio wewe. Haijalishi katika huu mwaka umeweza na kuyapitia mambo ya aina gani, umeweza na kuona changamoto za aina gani, lakini bora tu umeweza na kuona Jumapili ya mwisho wa huu mwaka ukiwa unapumua, ukiwa bado unaelewa, ukiwa bado hata kama ni kuumwa, hata kama uko wapi, sijui yale ambayo unaweza kuona yapitia, lakini Mwenyezi Mungu anakuelewa, Mwenyezi Mungu yakupenda, Mwenyezi Mungu anakujua. Lakini umeweza na kuamka katika uso wa dunia ukiwa unapumua. Mshukuru, mshukuru tu, ni kwa nguvu zake. Kuna wengi ambao waliweza na kuona Jumapili ya kwanza huu mwaka, wakaweza na kuona ya pili, lakini imagine hawako tena katika uso wa dunia, lakini wewe uko. Mfurahie tu Mwenyezi Mungu na umshukuru. Na pia ni siku ambayo naamini kwamba wengi tutaweza na kufika makanisani na kumshukuru, maana tumesema ni Jumapili ya mwisho wa mwaka. Hakuna Sunday ingine utaweza kusema hii Sunday ama hii siku ya Jumapili iko katika mwaka wa 2024. Hapana, ni tu ya leo. Kumbuka kufika kanisani. Basi kabla hujaweza na kufika pale kanisani, ninakualika yani kwa upendo mwingi na kukukaribisha kwa upendo mwingi katika hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Maana pia ni kipindi ambacho kinatukujia hii siku tukisema kwamba ni Jumapili ya mwisho wa mwaka wa 2024. Basi Reverend Francis Namu yuko hapa tayari kabisa ili akaweze na kutufungia vizuri tukiwa tumebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Basi ameweza na kufika ili akaweza na kuyafanya hayo yote, na wewe ninaamini kwamba umeweza na kukaa, umeweza na kutulia vizuri ili tukaweza na kupokea hayo mafundisho yote. Karibu.
Asubuhi ya leo tunafaa kumshukuru Mungu kwa mengi na mazuri aliyotutendea. Mtazamaji, hujambo? Karibu kwenye neno la Mungu asubuhi ya leo, na tutaanza kwa maombi. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru asubuhi ya leo kwa mapenzi yako na upendo wako mkuu. Mungu Baba, tunashukuru kwa ajili ya uhai wa siku ya leo, na tukiendelea na kila jambo tunasema asante na ukatuongoze. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amina. Ndugu mtazamaji, tumekuwa tukijifundisha mengi wiki hii ya mambo kuhusu Krismasi, na tukimalizia siku ya leo, ningependa tukaweze kujifundisha mambo mazuri ya kumalizia wiki, na ningependa tukasome kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza mstari kifungu cha 13. Wakorintho wa kwanza fungu la 13, na tusome. Na kama sitamaliza kusoma yote hapo, pengine utaendelea na kujisomea. Tusome. Kama ningekuwa na uwezo wa kusema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa kama kelele ya kengele au toazi. Na kama nina uwezo wa unabii na uelewa siri zote na maarifa yote, na hata kama nina imani kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo, mimi si kitu. Kama nikitoa mali yote niliyo nayo, na kama nikitoa mwili wangu uchomwe moto, kama sina upendo hainifaidi kitu. Upendo huvumilia, upendo hufadhili, upendo hauna wivu au majivuno. Mtazamaji, ningeomba hiyo mistari ambayo imesalia ukaweze kusoma kwa wakati wako. Ningependa kufananisha Krismasi kuwa ni upendo. Krismasi ambayo tulikuwa tunaisherehekea wiki yote ni upendo. Upendo gani huu? Mungu alitupenda sisi tukiwa watu waovu. Hakujali maovu yetu, lakini alituhurumia na akatoa upendo kupitia kwa mwanaye Yesu Kristo. Akaja duniani akazaliwa, ili atakayemwamini bali asipotee, ili apokee uzima wa milele. Na upendo uliodhihirishwa wakati huu wa Krismasi kutokana na Mungu, inafaa sisi wanadamu tuelekeze kwa wanadamu wenzetu. Upendo, kupendana. Neno la Mungu limetuahidi ya kwamba hata nikifanya makuu na nikifanya jambo lolote, lakini sina upendo ndani ya moyo wangu, ni kazi bure. Kwa hivyo upendo uliodhihirishwa na Mungu wa kutoa mwanaye wa pekee kwa ajili yetu, hata sisi inatubidi tupendane. Ndiyo najua kunao wanaosema kuna viwango vya watu ambao huwezi ukawapenda, lakini ukifikia kama kiwango kama hicho, hebu muangalie Mungu. Mimi ni mzuri ili Mungu anipende, lakini ananihurumia, ananipenda kupitia hata yale mambo machafu ambayo ninayoyatenda. Kwa hivyo inafaa sisi tupendane. Upendo ni wa Mungu. Na hata Biblia inasema yule ambaye hapendani hamjui Mungu. Kwa hivyo kama sisi ni Wakristo na sisi ni watu wa Mungu, inafaa upendo huu ambao Mungu ametuonyesha kutuletea mwanawe Yesu Kristo akazaliwa duniani akiwa mwana wa pekee. Huu ni upendo wa ajabu. Alitupenda tukiwa hatupendeki, na sisi tunafaa kupendana hata wale ambao tunawaona kama hawapendeki. Upendo ni wa Mungu. Tunawahurumia na tunawapenda. Watakapotutendea mabaya tunazidi kuwapenda, kama jinsi tunavyotendea Mungu mabaya na anazidi na kutupenda. Kwa hivyo upendo ama Krismasi ni upendo, inaonyesha kusambaza upendo kwa kila mmoja wetu. Kwa hivyo tunapomalizia sherehe hizi, ningekusihi mtazamaji, ueneze upendo kwa kila mtu. Hata kama kuna mtu ambaye hamkuwa mnapendana, walikuwa maadui, ni wakati wa kupendana, kwa sababu neno linatuangiza tupendane. Huko kazini, unapofanya kazi, wale ambao wamekutendea mabaya uwasamehe na uwapende, kama jinsi Mungu alivyotusamehe na akatuletea Yesu. Mtazamaji, upendo ni wa Mungu, na upendo si kitu ambacho unasema si ati ni kipawa. Wengi wanaweza kusema mimi sina kipawa cha kupendana. Hapana, upendo ni wa kila mtu. Kila mtu anafaa kumpenda mwenzake. Na ni kweli upendo huu tukiueneza kila mahali, hakutakuwa na uhalifu ama kuumizana kwa yale mambo ambayo na matukio tunayoyasikia yanatokea kwa sababu tumeacha upendo, tumeanza kuenda na njia nyingine. Lakini ningekusihi mtazamaji, hata wakati huu unapojiandaa kwenda katika ibada, anza kupenda wale ambao hukuwa unawapenda. Upendo ni wa Mungu, kwa sababu neno limesema, tukisoma hapo mistari ya chini, mambo yote yale ambayo tunayoyafanya, imani nini, mkubwa ama yule mkuu ni upendo.
Na hata nimeendelea na kusema kwa sababu wakati nilikuwa mtoto niliongea kitoto, lakini sasa nishakuwa mtu mzima. Wakati nilikuwa sijamjua Kristo niliongea mambo ambayo si ya kufaa, niliwachukia wengine, niliwatendea vibaya, lakini sasa nimekuwa Mkristo ambaye amekomaa. Mimi ni mtu mzima. Kwa hivyo yaliyo ya kale nimeyaacha, kuchukiana nimetupa, kufanyia wengine madharau nimeacha. Mimi nawapenda. Usimame na hilo jambo, uwapende, uwe mtu mzima, usifanye ulioyafanya wakati hukumjua Mungu. Fanya sasa kama unamjua Mungu, kwa sababu wewe ni Mkristo na umefundishwa neno la Mungu vizuri. Kwa hivyo Kristo aliletwa kama upendo, na upendo ni wa kila mtu. Hata ukiangalia katika sheria za Mungu utapata upendo ni umewekwa pale katika sheria za Mungu. Tupendane, pende jirani yako. Na hata Yesu akasisitiza tuwe na upendo. Kwa hivyo ndugu mtazamaji, sherehe hizi za Krismasi zimejaa upendo. Krismasi si jambo lingine, ni upendo, kupendana, kwa sababu Mungu alileta mwanawe Yesu Kristo kwa ajili ya kutupenda sisi. Je, kwa nini uchukie mwenzako? Kwa nini ukasirikie mwenzako? Jioji, jiulize, kwa sababu kama upendani humjui Mungu. Mungu ni upendo. Bwana aendelee na kututia nguvu, tuendelee na kuenenda mbele na kujitia nguvu katika mambo ya kupendana, kwa sababu upendo ni wa lazima. Upendo si kipawa, upendo ni wa kila mtu. Mungu aendelee na kutupatia hekima ya kuzidi na kuwapenda wenzetu. Mtazamaji, endelea na kupendana, kiomba Mungu akuzidishie baraka za upendo ili usambaze upendo huu kwa kila mtu. Wakati huu wa Krismasi tusambaze upendo kwa kila mmoja. Bwana atubariki na alibariki neno lake. Amina. Tuombe. Mungu wetu wa upendo, ulionyesha upendo kwetu sisi kwa kutupa mwanawe, na sisi kama Wakristo umetuahidi na umetuagiza tupendane sisi kwa sisi, kwa sababu wewe ni upendo. Mungu Baba, tutie nguvu, tuendelee na kupendana, tuendelee na kuwapenda watu wote, ili amani na kila jambo likaweze kuendelea na kufurahiwa katika maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amina.
Basi asubuhi ya leo, wakati ambapo tunamalizia mwaka, tunaendelea na kumalizia, Reverend ameweza na kutufundisha na kutukumbusha juu ya upendo, na tukaweza na kujua kwamba hiyo wiki yote kama vile ambavyo tulikuwa katika ile hali mudi ambayo ni ya kusherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo, kukumbuka pale kuzaliwa kwake, kama hatuna upendo, kama ukuweza na kuonyesha hata na wengine upendo, basi kuna kasoro tu mahali katika wokovu wetu, katika Ukristo wetu kuna kasoro tu mahali. Maana upendo tumefundishwa kwamba ndo kila kitu. Ufanye nini? Uamke kila asubuhi, uwe ni wewe unapiga kengele pale kanisani, uwe ni yule ambaye yani ni mwalimu yule mkuu pale, uwe ni yule mchungaji ambaye yani akiongea tu, yani kama ni mkutano unajua kweli mtumishi ameongea. Uwe ni yule ambaye ni yeye anasikika pale kanisani, ni yeye anatoa sana. Bila upendo, bila upendo ni bure tu. Basi tuombe Mwenyezi Mungu wakati ambapo tunangojea kuvuka mwaka na kuingia mwaka wa 2025, tuwe na roho ya upendo. Penda wale wengine wote.
Wakiwa wapendeki, angalia vile ambavyo, yani unaweza kuwa na hiyo roho Mwenyezi Mungu, yani roho iwe kubwa ili tukaweze na kuwakubali wote, tukaweze na kuwapenda wote. Wakiwa watupendi, wakiwa wanatuona vile ambavyo anatuona, Mwenyezi Mungu atujalie tu tuwe na hiyo roho ya kuwakubali na pia kuwapenda. Maana kama hatutawapenda, basi tumeweza na kufundishwa na kuambiwa kwamba hata nasi hatumjui na hatumpendi Yesu Kristo. Na pale mstari wa 13 mahali ambapo tulikuwa tumesomewa, tumeweza na kuona kwamba yani kuna imani, tumaini na upendo. Na hayo yote kile ambacho kiko juu ya hiyo, yani kiko juu ya hiyo imani na tumaini ni upendo. Tuwapende wote. Sijui yani katika hiyo hali na mudi wa Krismasi uliweza na kunyosha mkono na kuonyesha wangapi upendo, uliweza na kuwasaidia wangapi mayatima pale wanjane, uliweza na kuwafikia? Sijui. Na kama ulikuwa upendo umeweza na kupotea kwako, tujaribu jaribu sana tukawe na upendo ndani ya mioyo yetu, tukaweza na kuonyesha wengine upendo, tukaweza na kuwapenda. Ukiwapenda tu, maana Mungu mwenyewe, Yesu mwenyewe ni upendo. Kama sio upendo, Yesu angezaliwa katika uso wa dunia akaweza na kutuokoa. Kama sio kwa sababu ya upendo, Mungu mwenyewe angemtoa mtoto wake wa pekee ili akaweza na kutuokoa. Ni sababu tu ya upendo. Basi nasi tukaweze kuwa na upendo ndani yetu. Reverend, ninakushukuru sana kabisa. Hiyo wiki yote umetubariki, umetufundisha mengi juu ya Yesu Kristo, tunashukuru. Barikiwa sana na Mwenyezi Mungu aendelee na kukuinua zaidi, aendelee na kukuongezea mengi, ni kwa sababu yetu sisi wote. Wakati ambapo unarudi ABC Kwa-Eka, wasalimie sana, waambie kwamba wana Undugu tunawapenda. Na pia wewe mtazamaji wangu, ninakushukuru sana, maana umekuwa mfuasi wa hiki kipindi, tunaweza sema kuanzia hiyo Jumapili ya kwanza ya mwaka mpaka siku ya Jumapili ya mwisho wa mwaka wa 2024. Ninakushukuru sana, barikiwa. Wakati ambapo tunaendelea na kungojea kuingia ama kuvuka mwaka wa 2025, ninakusihi tu ili ukaendelee pia na kufuatilia hiki kipindi ambacho naamini kwamba kimekuwa ni cha maana kwako, kimekuwa ni cha baraka kwako, na pia nakwambia kwamba amani ikawa juu yako na pia upendo ukaweza na kufanya kazi ndani yako. Kuwa na Jumapili ya baraka mahali popote pale utaweza na kuhudhuria ibada ama kanisa kwa siku ya leo. Mungu awe pamoja nawe na Roho wake akaweza na kufanya kazi ndani yako. Kwa wachungaji wote ambao mtahudumia kanisa la Mwenyezi Mungu, Roho wake wa Mwenyezi Mungu aendelee na kuwatumia. Nimekuwa wako Pastor Lucy Michael nikikwambia kwamba neema ya Mwenyezi Mungu na ikutoshe. Shalom.